Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, tunaendelea na somo letu la malezi ya watoto, na leo ni kipindi chetu cha tatu. Leo tunaanza na somo linalohusu kufundisha, ama tuseme ya kwamba nafasi ya wazazi kwa watoto. Moja ni kufundisha. Kama ambavyo tulisoma katika Mithali 22 mstari wa 6 kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, nayo hataiacha hata atakapokuwa mzee. Na Biblia ya Kiingereza inasema train, yani fundisha. Kama ambavyo mwalimu darasani anapokuwa anataka kuwaelimisha watoto wake somo fulani, anajiandaa na anakwenda kufundisha. Wapendwa, kufundisha sio kufoka, sio kufokea watoto. Kufundisha sio kutukana watoto. Kufundisha sio kudharau watoto. Kufundisha ni kuondoa ujinga, kama ambavyo anasema katika Mithali 22 hiyo mstari wa 15 kwamba ndani ya moyo wa mtoto kumefungwa furushi la ujinga. Kwa hiyo ujinga ambao uko ndani ya mtoto unatakiwa kutolewa kwa kuwekwa elimu, kufundisha, kama vile ambavyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya serikali yetu ambayo imetuhimiza kusoma, kufundishwa, kupata elimu, na Mtanzania yote ambaye amependa kupata elimu amepata elimu. Kwa hiyo hata katika ufalme wa Mungu pia sisi wazazi tunao wajibu wa kufundisha watoto. Kama vile mwalimu anapokwenda darasani anakwenda amejiandaa kufundisha somo fulani, na akimaliza kufundisha lazima akague, aweke mtihani, aweke test, baadaye asaishe ile test waliofanya wanafunzi. Na kwa nini anasaisha? Anasaisha anataka kujua kwamba somo nililofundisha wanafunzi wamelielewa. Na kama wanafunzi wale watakuwa hawakufanya vizuri katika ile testi au ule mtihani walio au lile jaribio ambao walipewa, mwalimu atajiuliza kwamba kwa nini wanafunzi hawakuelewa? Pengine nilitumia njia ya juu sana ambayo wameshindwa kunielewa, au nilikuwa na haraka. Lazima atatafuta sababu kwa nini wanafunzi hawakuelewa. Na kwa sababu nia ya mwalimu ni kufundisha, ni kuingiza elimu ndani ya mtoto, ndio atakuwa amefanikiwa. Kwa sababu ukiwa huko darasani alafu elimu haijaingia ndani ya moyo wa mtoto au ndani ya kichwa cha mtoto au maakili zake, maanake mwalimu bado hajafanya kazi. Kazi ya mwalimu ni kufanya mwanafunzi ajifunze. Kwa hiyo unakuta mwalimu itambidi atumie njia nyingine, atafute njia nyingine ya kufundisha, ili mradi afike mahali pa kuona ya kwamba somo ambalo anafundisha limeeleweka. Kwa hiyo hata sisi wazazi wapendwa, tunatakiwa kufundisha kama vile ambavyo mwalimu haji darasani, akifika anaanza kufoka, kufokea wanafunzi, anakuwa mkali, eh? Hapana, anafundisha. Kwa hiyo na mwanafunzi amekuja darasani kwa sababu haelewi. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa, wapendwa, na yuko mikononi mwetu, tujue kwamba tunawajibika kufundisha, na tunatakiwa kufundisha kwa kutumia njia ambazo tunajua kwamba mtoto ataelewa. Unajua, mzazi ukimfundisha mtoto katika hali ya ukali, mwingine anakuwa na ile hali ya, yani hata akili yake haiwezi kushika kile ambacho unamfundisha. Nikisema maneno haya, wapendwa wasikilizaji, mimi ni mzazi kama ambavyo nimesema, kwa ninaelewa kwamba katika ile hali ya kutulia kwa Mungu ndivyo Mungu alivyonionyesha tofauti ya watoto wangu. Kuna mtoto ambaye asinge hataelewa kama utamfundisha kwa ukali. Kwa hiyo hata kama amekosea au unataka kumfundisha, Anataka ukae naye umweleze taratibu kwa pointi, alafu anaelewa. Lakini ukimwambia haraka haraka au unamwambia huku na hasira, huyo mtoto ilikuwa sio rahisi kwake kuelewa. Nilikuja kugundua hicho kitu. Kwa hiyo ilibidi mimi nibadilike. Kama ambavyo katika somo lililopita nitangulia kusema ya kwamba kanuni au mbinu ambazo wazazi wangu walinilea nilishindwa zingine kuziingiza kwa watoto, kwa sababu nilikuja kugundua kwamba hazifanyi kazi, kwa sababu kwanza zimepitwa na wakati. Kizazi tulicho nacho sasa hivi ni kizazi tofauti sana, ni kizazi cha utandawazi. Mimi nimelelewa katika hali ya uficho sana. Yaani tangu nimezaliwa sikuwahi kuingia chumba ambacho baba na mama wanalala mpaka siku ambayo baba alikufa. Kwa hiyo nilikuwa sijui chumba cha baba na mama kiko vipi, sikujua. Na vitu vingi sana tulikuwa hatuelewi, haviweki wazi. Lakini leo hii mzazi, tusipowafundisha watoto wetu katika uwazi, basi tutajikuta ya kwamba watoto wetu wamekwenda kujifunza katika uwazi katika sehemu ambayo sio sahihi, na itakuwa ni hasara kwetu. Ninapozungumza haya nasema kama ambavyo nimetangulia kusema ya kwamba mimi mwenyewe Mungu alinifundisha kwamba zile njia hazitakiwi. Kwa mfano naweza kusema ya kwamba mimi nilikuwa ni mtu mmoja ambaye ni wa ndani, yani kwanza nina aibu. Kuna mambo ambayo nilikuwa siwezi kuyaongea. Yaani nasikia aibu kama vile ambavyo ilikuwa si kitu cha kawaida, yani hata kuchangamana. Yaani umejikuta hata kama tunakula chakula, watoto wa kike tunakaa na mama tunakula chakula, watoto wa kiume wanakaa na baba wanakula chakula. Kwa hiyo nimelelewa katika mazingira. Sasa katika nyakati zetu wapendwa, vitu kama hivyo sio rahisi. Watu mna chumba kimoja na sebule. Hamwezi kusema kwamba watoto wa kike wakale kule, watoto wa kiume wakale, hakuna. Yaani ni kuchangamana tu. Kwa hiyo ile hali ya kufanya vitu katika mchangamano kwangu mimi kilikuwa ni kitu kipya alafu kigumu. Lakini ilibidi nimuombe Mungu anisaidie kuwa muwazi na kuwa na utayari wa kuchangamana hivyo na kuweka vitu katika uwazi, vitu ambavyo ilikuwa sio hali yangu. Na kwa hali hiyo na kwa neema ya Mungu, mpendwa msikilizaji, Mungu alinisaidia. Naamini hata wewe anaweza kukusaidia kuwa mkweli na kuwa muwazi katika hali zote. Eleza mtoto ukweli wote, mfundishe mtoto ukweli wote. Kwa mfano, nilipokuwa binti, ilikuwa si rahisi mama yangu kunizungumza na mimi. Niliambiwa nenda kwa bibi yako. Yaani bibi ndiye akanifundisha mimi kwamba umekuwa binti unatakiwa kufanya yafuatayo. Kwa sababu mama hana ule ujasiri, yani ni kama siri fulani. Lakini sasa leo hii utamwambia mtoto aende kwa bibi yake wapi? Kwanza mambo yenyewe yako wazi sana. Huko shuleni kwenyewe kila kitu kiko wazi. Wazazi tusidanganyike. Tusione kwamba hiki kitu siwezi kumwambia mtoto kwa sababu ni siri. Wewe unaloona siri, mambo yote yako sasa yako wazi tu. Hizi smartphone hizi zina kila kitu. Haya, huko shuleni huko wanafundishwa kila kitu. Sasa wewe mzazi utafundisha kama mzazi katika maadili yaliyo mema, ukimuonyesha mtoto kwamba vitu hivi vipo, viko hivi na hivi na hivi, na wewe mwanangu unatakiwa uishi hivi na hivi na hivi, kwa sababu ukifanya hivi na hivi na hivi itakuwa ni hasara kwako, kwa sababu yatatokea mambo haya na haya. Na wewe kwa sababu wewe bado ni mtoto mdogo, bado una maisha, eh? Kwa hiyo unatakiwa uishi hivi ili uweze kufanikisha ndoto zako. Unamwambia mtoto, mwanangu, ninakwambia kwa sababu ninakupenda, nataka ufanikishe ndoto zako. Lakini kule watafundisha ile kweli, lakini yale madhara na kwamba atafanya fanyaje ili asifanye hayo, afanyeje sasa.
Si kitu ambacho labda wanaweza wakafundisha, lakini mzazi, kaa na mtoto, mfundishe kila kitu katika ukweli na uwazi. Hii itamsaidia mtoto kuelewa vizuri, hata ajapokutana nayo, hata kama atafundishwa shuleni, atasema kwamba mama au baba alinifundisha, ni kweli ni hivi, lakini mimi natakiwa nifanye hivi na hivi na hivi, na jambo hili si wakati wake sasa, wakati wake upo. Na pia kama wewe unamcha Mungu, unachukua Biblia yako au neno la Mungu, unamfundisha mtoto kwamba ni sawa mambo hayo, lakini yana wakati wake, na wewe Mungu anakutaka uishi hivi na hivi, kwa sababu neno la Mungu linasema hivi. Unamsomea maandiko, na utakapomsomea maandiko na kuomba naye, mtoto anashika, anajua kwamba mama au baba au mama na baba walinifundisha kwamba mambo haya, njia iliyo sahihi ni hii. Atashika na atatembea nayo, haijalishi hali mbaya iliyopo, lakini watoto tuwafundishe na tuwaombee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ambavyo nimesema ya kwamba wajibu mojawapo wa wazazi ni kufundisha katika neno la Mungu. Katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 anasema neno la Mungu linasema kuanzia mstari wa kwanza, anasema na hii ndiyo sheria na amri na hukumu alizoziamuru Bwana Mungu wenu, mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki. Yaani Mungu mwenyewe anasema hizi ndio sheria, hizi ndizo amri ambazo Mungu anataka Israeli wafundishwe. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, wa mpendwa, ni mambo ambayo yanakumbukwa, ndio maana kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Na unaweza kukuta kwamba mambo hayo yako katika kitabu cha Kutoka, unayakuta tena hapa, kwa sababu ilikuwa ni kitabu Musa alikiandika, ni kama muda wake ulikuwa umekaribia, na kama ambavyo tunajua ya kwamba wana wa Israeli walitoka Misri na kulikuwa na safari ndefu, na katikati hapo kuna kizazi ambacho kilizaliwa ambacho hakikuvuka bahari ya Shamu, hakikuona Mungu anatenganisha bahari, hakikuona Mungu anatoa maji kwenye mwamba, hakikuona Mungu anawapa kwale wanakula chakula, hawakuona mana inavyowashukia na wanakula, hawakuona. Kwa hiyo Mungu anamwambia Musa mtumishi wake kwamba sasa andika, ili kwamba hao waliozaliwa hapo njiani waweze kujua kwamba mimi Mungu ninataka nini. Na wapendwa, nataka niwahakikishie kwamba Mungu anaweza. Kama nilivyosema ya kwamba hakuna jambo la kumshinda Mungu ikiwa tutatembea katika kanuni na maagizo yake. Kwa hiyo hapa Mungu anamwambia Musa kwamba andika. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba Bwana Mungu wenu mfundishwe mpate kuzitenda katika nchi ile mnayoivukia kuimiliki, yani mnavyoenda mkaishi hivyo. Anasema upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zote. Wapendwa, Mungu ana amri. Kama Mungu ana amri, hata sisi tunatakiwa tuwafundishe watoto amri zetu. Kila nyumba ina amri zake, kila nyumba ina sheria. Wapendwa, watu wanasema haki za binadamu. Ni kweli, haki za watoto. Mpendwa, haki za watoto ziko katika neno la Mungu. Mungu aliyewaleta watoto, aliyewaumba na kuwaleta na kuwakabidhi kwetu, huyo ana haki zake ambazo tunatakiwa kuwafundisha watoto ili mwisho wa siku waweze kurithi ufalme wa Mungu, kama ambavyo tumesoma katika ile Zaburi yetu ya 127 kwamba watoto ni urithi. Kwa hiyo tunaishi duniani kwa kitambo kidogo. Anasema washike amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na wanao na mwana wa mwanao. Anasema siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Sikiza basi, e Israeli, ukaangalie kuzitenda, upate kufanikiwa, upate kuongezeka sana, kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuahidia katika nchi ijayo maziwa na asali. Kwa hiyo mambo haya wapendwa, fundisha mtoto kama ambavyo neno la Mungu linaagiza hapa. Kwa hiyo unamwambia mwanao, mwanangu sikia, Anasema kwamba Ukaangalia utende hayo nayokuambia, utende hayo nayokufundisha. Kama ambavyo anasema sikiza Israeli, ukaangalia kuzitenda upate kufanikiwa. Mwanangu, unataka kufanikiwa, tenda ninayokuagiza, tenda ninayokufundisha. Na utakaposema namna hiyo na kusoma neno la Mungu, Mungu anayeliangalia neno lake alitimize, ataingiza lile fundisho ndani ya mtoto kiasi ambacho kiakili hutajua linaingia ingiaje, lakini Mungu aliangalia neno lake ataingiza. Utaona matokeo, utaona matunda yake. Ndipo unapomwambia mtoto kwamba unapotii hayo nayokuagiza, maana yake ni kwamba wewe unataka utapata mafanikio. Mwanangu, unataka ufanikiwe, utafanikiwa kwa kutii kanuni zangu, kwa kutii yale ninayokuagiza au yale ninayokuambia. Kuna mafanikio. Mungu ameahidi kwamba utafanikiwa. Na kama ambavyo nimetangulia kusema ya kwamba sisi wazazi kazi yetu ni kufundisha watoto na tunawafundisha kwa kutumia neno la Mungu. Kwa hiyo pointi nyingine mpendwa ni kwamba fundisha mtoto ukitumia neno la Mungu. Usiseme tu kwamba mimi nimesema hivi A na B sitaki, ukaishia pale. Sema hivi, mwanangu, nimesema hivi, jambo hili A na B sitaki ulifanye au sipendi ulifanye. Namba mbili yake ni kwamba Mungu aliyekuumba wewe, Mungu ambaye anataka umpendeze, Mungu ambaye baraka zako ziko kwake, anataka kukubariki ikiwa hutafanya hiyo A na B. Naposema A na B, wewe mzazi mwenzangu unajua ni nini unataka kuzungumza na mtoto wako, utamwambia. Kwa hiyo unapomweleza hivyo mtoto kwamba hata Mungu anataka nifanye hivi na kwamba nikifanya nitapata baraka, na hakuna mtu anayechukia kubarikiwa, hakuna mtu anayechukia kubarikiwa, wapendwa. Kwa hiyo Mungu atusaidie kufundisha, na pia katika kufundisha mtoto tufundishe kwanza mtoto amjue huyo Mungu aliyemleta hapa duniani, kama tunavyosoma katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati sura hii ya 6 mstari wa 4 anasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Kwa hiyo unamwambia mtoto, namba moja, mwanangu, mpende Mungu kwa moyo wako wote. Moyo wote. Unajua kama moyo wote tumempenda Mungu, manake kitu kingine hapo hakitapata, kitu kingine ambacho kiko kinyume na Mungu hakitapata nafasi, kwa sababu tumempenda Mungu kwa moyo, yani moyo wote uko kwa Mungu, na kwa kama ambavyo na kwa roho yako yote. Mfundishe mtoto. Na anaendelea anasema kwamba nawe na kwa nguvu zako zote. Anasema na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Anasema nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uendapo. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, haya maneno ya kusema mpende Mungu kwanza anasema yatakuwa ndani yako, yani yatakuwa ndani yetu sisi wazazi. Sisi wazazi tunapoonyesha kumpenda Mungu, na ninaposema kumpenda Mungu ni maana yake ni kutii amri zake, kutii kanuni zake, kuishi kama anavyompendeza Mungu. Kwa hiyo kwa sababu yale yako ndani yetu, na ndipo tutakapokuwa tunawafundisha watoto, maanake tunapakua yale tuliyo nayo, tunawapakulia watoto. Maanake ni kwamba unahamisha hali yako ya uchaji wa Mungu, hali yako ya kumpenda Mungu unaihamishia wapi? Kwa mtoto.
Ndicho kitu ambacho Mungu anakitaka hapa. Kwa hiyo hapa tunajifunza kitu kimoja ya kwamba sisi wazazi, Mungu anatupa watoto, lazima tuone ya kwamba hicho tunacho, hicho tulicho nacho, hicho ndicho tunachokihamishia kwa watoto. Kwa hiyo kama hatuna, maanake tutahamisha hamna. Kwa hiyo inabidi sisi wenyewe wapendwa tujipange, tukae vizuri kama wazazi, kama ambavyo tumetangulia kuzungumza mahali hapa. Na anasema kwamba uyafundishe kwa bidii. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, Mungu anapotupa watoto anatuwajibisha kuwalea. Anasema kwa bidii, anatuwajibisha kuwafundisha kwa bidii. Mpendwa msikilizaji, kwa bidii manake ni kutia nia. Yaani unapokuwa na mtoto kila wakati, akili, mawazo yako, moyo wako unafikiria, unakumbuka mtoto nitamwambia nini, nina neno gani la kufundisha mtoto leo, nina ujumbe gani kutoka kwa Mungu leo. Yaani una bidii. Wapendwa, kulea ni shughuli, ni shughuli. Pamoja na kwamba ziko changamoto za nyakati zetu wapendwa, watoto kuwa wanaondoka nyumbani mapema. Na hapa anaendelea anasema kwamba fundisha kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uamkapo. Kwa hiyo kuna changamoto wapendwa ya malezi, kwamba unatamani ufundishe mtoto ulalapo. Na sasa hivi katika nyakati tulizo nazo wapendwa, kuna changamoto ya nani ya malezi, kwamba sasa hivi kuna shule za bweni za watoto. Kwa hiyo ni kama watoto wetu sasa hivi wamekuwa ni watoto wa taasisi ambao ni tumewazaa tu, lakini tumeachia taasisi ndio ilee watoto. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku watoto hawa hawawezi kuwa na tabia zetu wazazi, kwa sababu hatukuwa na muda wa kuingiza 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 ndani ya watoto. Kwa hiyo walichoingiziwa na taasisi huko mashuleni ndicho hicho wanakuwa nacho. Nataka nikuambie mpendwa msikilizaji ya kwamba mtoto wako unapompeleka shule ya bweni, na sasa hapa anasema ulalapo, anapolala haupo, utembeapo haupo, anapotembea mtoto haupo, anasema ulalapo, utembeapo, uamkapo, anapoamka mtoto haupo, yuko kule. Usiniambie kwamba hiyo visiting day ya kila mwezi, hiyo siku moja kwa mwezi mmoja ndipo utakamilisha mafunzo haya kwa huyu mtoto. Kwa kweli sijui ni muujiza wa namna gani. Yesu mwenyewe tunaona mfano, alikaa na wanafunzi wake siku zote. Kwa nini alikuwa anakaa nao? Alikuwa anatoa kilichokuwa ndani yake, anaingiza kwa wanafunzi, anaingiza kwa wanafunzi, anaingiza kwa wanafunzi. Na tunaona matokeo ya kwamba Yesu alipopaa, alipoondoka duniani, wale wanafunzi walipopokea nguvu za Roho Mtakatifu, make walikuwa na moto. Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume jinsi ambavyo wale wanafunzi waliathiri ulimwengu kwa kiasi kikubwa. Hawakupenda maisha yao kabisa, hata kufa wengine. Kwa sababu gani? Ile hali ya Yesu kuhamisha alichokuwa nacho, kuhamishia wanafunzi, ilikuwa katika hali ya juu. Siwezi kusema kwamba hata sisi tutakuwa na watoto wetu kama Yesu alivyokuwa na wanafunzi nyakati zote, lakini tunajitahidi. Najua changamoto zipo. Nataka nikuombe mpendwa msikilizaji kwamba yani kama inawezekana, kama huna sababu, kaa na watoto. Usiwapeleke bweni, wala usipeleke mtoto kulelewa na bibi wala shangazi wala na mjomba, kwa sababu nafasi ya kulea ni ya mzazi. Wanaweza kwenda kule kulelewa labda na bibi na babu na mjomba na shangazi pale ambapo ni lazima. Yani hata mtu mwingine, hata Mungu anaona ya kwamba hapa yani hakuna jinsi, inabidi mtoto apate malezi na atayapata hapa. Hata Mungu anaona, anatia tiki. Lakini sio kwamba nimepata mtoto najua nitampeleka kwa mama akalelewa kwa mama yangu, alelewe na bibi yake. Kwa hiyo unakuta yule mzazi Hajaingia ndani ya mtoto. Matokeo yake mtoto anamaliza shule, anakuja nyumbani, mnakuwa watu wawili tofauti, kwa sababu hujaingia ndani ya mtoto. Matokeo yake ni kwamba unapojaribu sasa kuanza kumuonya mtoto au kumwelekeza, anakuona kama unamkera. Anasema, watoto wengine wamesema kabisa kwamba yani kuja nyumbani bwana ni makero tu, bora shule zifunguliwe nirudi shuleni. Yaani anaona kwamba maisha ya kukaa shule ni bora kuliko maisha ya kukaa nyumbani, kwa sababu tumewajengea misingi ya kuto kukaa nyumbani, tumewajengea misingi ya kulelewa na watu wengine, na matokeo yake utakuja kugundua kwamba wakati fulani utakapokuwa umezeeka, umechoka, unahitaji msaada wa mtoto wako, hata wa ushauri tu, hata wakuja tu kukusalimia, hana mvuto kwamba baba anaumwa, mama anaumwa, nikamwone. Hana. Atakuwa anapiga simu, mama unaumwa, nikuletee hela uende hospitali. Yaani hana ile mama anaumwa. Yaani ile hali wapenda, kuna hali fulani kisaikolojia mtoto anaathirika. Kwa hiyo wapendwa, kupeleka watoto kwenye bweni iwe ni kitu, yani imeshindikana kabisa. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, tumejifunza kulea watoto wetu. Nafasi mojawapo ni kuwafundisha watoto wetu, ni wajibu wetu, na Mungu atusaidie, na ninaamini kabisa ya kwamba tukifanya hivi pamoja na Mungu, Mungu atatusaidia. Tutakuwa na kizazi kizuri, taifa zuri, jamii nzuri kabisa. Mungu awabariki.